Bwana Yesu asifiwe sana. Nawasalimia tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa majina ni Leadys Mugambi. Ninashukuru Mungu kwa fursa hii ya siku ya mwisho ambayo amenipatia katika mwaka huu niweze kunena na dunia nzima kwa ajili ya kanisa lake. Sijakuwa kwa mitambo kwa miezi kama miwili. Kumekuwa na mambo mengi na pia tumekuwa katika harakati ya kutafuta uso wa Bwana. Na kazi ya Mungu huwezi ifanya bila kutafuta Mungu. So nili keep off kidogo na ninaamini Mungu atanipa neema kutoka sasa kuendelea. Nitahubiri Injili pasipo na matatizo. Tunaendelea vizuri kama kanisa na kama familia. Na nashukuru Mungu kwa ajili ya ulinzi wake. Mwaka mzima ametulinda, ametuhifadhi, ametutendea mambo mengi. Hata kama kuna mambo unaweza kuwa hujatimiziwa ama mimi, lakini kumbuka kumshukuru Mungu kwa sababu hata kuwa na uzima tu ni muujiza mkubwa. Ninaenda moja kwa moja kwa ajili ya kanisa na kwa ajili ya taifa la Kenya. Kwa kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili, ni maandiko ambayo mnaijua sana, ni maandiko wengi ambao wanajua maana yake, lakini hatujakuwa tukitumia hiyo maana, hatujakuwa tukitekeleza vile hili neno linasema. Kwa hivyo naenda kusoma kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili 7 kuanzia mstari ule wa 14, na ninasoma: ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kusiacha njia zao mbaya, basi nitasikia kutoka mbinguni na kusamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Sasa macho yangu yatafumbuka na masikio yangu yatasikiza maombi ya watu waombao mahali hapa. Maana sasa nimeichagua nyumba hii na kuitakasa, ili kwamba jina langu lipate kuwako humu milele. Yatakuwako na macho yangu na moyo wangu daima. Hayo ni maandiko baadhi ya watu wengi wanaijua. Na ni kwa sababu gani nimeirudia hata kama ni mambo ambayo watu wengi wanaijua? Neno la Mungu linasema tukumbushane. Saa hii katika taifa letu la Kenya, katika makanisa hakuko sawa. Kuna jumbe nimepeana hapo nyuma kwamba hakuko sawa, tuombe. Na ninaona kuna mapuuza mengi. Baadhi ya watu wanaona tu ni kama as usual. Hakutakuwa hivyo. Wale wanamjua Mungu wao, tuingieni magotini tuombee kanisa lipate nguvu. Tuache sarakasi kwa kanisa, tuache biashara kwa kanisa, ndio taifa hata letu la Kenya liweze kupona. Mambo yalikuweko, ni ile roho ilikuweko wakati wa Moi imerudi. Roho ya kuteka watu nyara, kuwatesa ilikuweko hata wakati wa Moi. Nilikuwa msichana mdogo nikiwa primary, na sasa imerudi tena, na hakuna watu ambao wanasimama kuomba. Ninaomba kanisa tuombeni. Hata kama vijana wetu nao wanafanya maandamano, na sisi wachungaji tufanyeni sehemu yetu ya kuombea taifa letu la Kenya, kwa sababu halielekei vizuri, hata kiuchumi, hata kwa upande wa amani, hatuelekei mahali pazuri. Na hili neno mtumishi wa Mungu ambaye alinenewa na Mungu ambie wana wa Israeli hivyo kwamba watu wangu wanaoitwa kwa jina langu watakapotubu Mungu atasikia. Mimi ninajua maombi hufanya kazi, na mimi ni product wa maombi. Kwa hivyo nina uhakika kwamba maombi yanafanyanga kazi. Ninaomba Mungu kwa mwaka huu tunaelekea kwa 25. Ainue roho ya maombi ndani ya wale wanaotamani kuomba. Atujaze na roho wa maombi, tuombe katika roho na ukweli, ili hata tunapoomba Mungu akaweze kuponya taifa letu, akaponye nyumba zetu, akaponye watoto wetu, akaponye taifa letu, akaponye biashara zetu katika jina la Yesu Kristo. Huduma yangu ni ya kukemea dhambi. Sitasahau kuambia Yesu anarudi kuchukua kanisa, na ni kanisa lililotubu na lililoachana na dhambi. Hatutakuwa kanisa kama bado tunaenda kwa njia za mataifa. Kanisa saa hii limegeuka likarudi kwa dunia kabisa. Hata maovu yale tunafanya, tunafanya maovu zaidi hata ya watu wa dunia. Vituko zile tunafanya hata vinamwaibisha Yesu completely. Hatuna nguvu ya kuchallenge watu na kuwaita kwa wokovu, wakubali kuokoka. Turudini magotini, turudini kwa Mungu wa kweli, na tuelewe kwamba Yesu atarudi kama mwizi. Na siku ya kurudi kwake hakuna mtu anajua siku ama saa. Kurudi kwa Yesu itakuwa ni siri kubwa. Kwa hivyo ni heri wale wanaofua mavazi yao, wanaokaa katika kutubu na kujitenga na dhambi, ili mwana wa Mungu anaporudi wasikose nafasi katika ufalme wa mbinguni. Mbarikiwe sana. Ninaachilia baraka za mwaka mpya 2025 katika jina la Yesu. Naomba Mungu awe pamoja na kila mmoja wetu ambaye anamtumainia Kristo. Ninaomba watu waokoke kwa wingi mwaka huu unaokuja. Ninaomba watu wamrudie Mungu kwa wingi. Kuwe na revival ya Roho Mtakatifu. Kuwe na uwisho wa Roho Mtakatifu. Watu wengi wajazwe na Roho, hata wale walipoteza vipawa na karama za mbinguni. Ninatabiri chini ya upako wa Roho Mtakatifu, hizo vipawa zirudi mwaka huu, ili tumfanyie Yesu Kristo kazi kwa roho na ukweli. Mbarikiwe sana. Amani ya Yesu.